Wingu jipya la huzuni na masikitiko limetanda katika familia ya mvuvi wa Nakuru Brian Odhiambo baada ya mwili wake kudaiwa kupatikana ukiwa unaelea katika ziwa Nakuru siku ya Jumatatu. Inasemekana kuwa watu wanaoaminika kuwa maafisa wa shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS walichukua mwili huo baada ya kuutoa ziwani. Elizabeth Auma, mamake Brian, alieleza kwamba mwili wa mwanawe ulionekana kwanza na vijana wawili waliokuwa wakivua samaki ziwa Nakuru. Muda mfupi baadaye, maafisa hao wa KWS wanaaminika kufika na kuchukua mwili huo bila maelezo yoyote. Familia ya Odhiambo sasa inadai mwili wa mwanao.
Vijana walipata kijana wangu kwa maji on Monday, wakitaka kumtoa, boti ya Game Park ilikuja na wakushughulika hata na wavuaji ya samaki. Wakati walisema huyo ni Brayo, walikok bunduki wakitaka kushuta au vijana. Au vijana wakatoka na wakachukua tu hiyo mwili na wakaenda. Hawakushughulika hata na hao vijana. Ni hiyo mwili walishughulika nayo, wakachukua na wakaenda nayo. Sasa naomba tu kwenye walichukua hiyo mwili wakapeleka. Juu jana tulienda kwa Jack kuangalia kama kuna mwili yeyote imeingia hii wiki, tukapata hakuna mwili yeyote imeingia kwa Jack hii wiki. Si watupee tu hiyo mwili tuende tuzike, tukue na amani, hawatatuona kwa barabara.
Tupate tu mwili.
Wakitupea hiyo mwili hawatatuona kwa hii barabara tena. Watupee tu, hata kama imeoza tutaridhika.
Hawatawahi tuona tena kwa hii barabara maandamano, watupate tu mwili.
Naomba tu hiyo mwili yenye walichukua wakaweka kwa bot na wakarudi nayo ndani, wanipee tu, nitaridhika vile iko, nitaridhika vile iko.
Tuzike tu hii mwili. Mapema. Walikuwa wanashughulikia watoto wanaibiwa mochari.
Wanipee tu juu hata nimechoka.
Kama walimuua, so walimuua.
Tuna habari hiyo mwili imeonekana huko Ronda huko.
Imeonekana huko wamtoe.
Tuna habari.
Wamtoe. Mama yake iko na uchungu saa hii.
Watupie mwili.
Iko na uchungu, wapeane mwili mama yake azike mtoto wake.
Tuna habari hiyo mwili imepatikana Ronda. Wenye wameiona si wajinga, au wenye waliiona na wenye walikuwa nao bado hiyo siku nyingine Brayo. Watupatie tu hiyo mwili.